بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1447، katika silsila ya sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulimalizia kikao kilichopita kuzungumzia Ghazwatu Bani Nadhir, na tukaona namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyonusuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala na Mayahudi wa Bani Nadhir wakaondolewa katika mji wa Madina kwa sababu ya khiana waliotaka kuifanya ya kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tuliahidi kuwa biidhnillahi ta'ala katika kikao cha leo tuzungumzia Ghazwatu Badr al-Akhirah. Wengi twajua Ghazwatu Badr al-Kubra, vita vya Badr ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipambana na Makuraish, navyo ni vita vya kwanza. Allah akamnusuru Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Lakini pia katika matukio yaliyotokea ni vita vya Uhud, na tulieleza hapa kwa Abu Sufyan alipanda juu ya Jabal Uhud, kisha akawa aulizia, afikum Muhammad, afikum ibn Abi Quhafa, afikum ibn al-Khattab. Yale malumbano yaliyojiri baina ya Umar radhiyallahu anhu na Abu Sufyan na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiye alikuwa akimwambia Umar ya kusema mwambie kadha, mwambie kadha. Kisha Abu Sufyan, kama mkumbuka vizuri, alitoa challenge kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia tukutane mwakani Badr. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umar, mwambie sawa, tukutane mwaka ujao. Kwa hiyo ikawa ni ahadi kuwa watakutana baada ya mwaka sehemu ya Badr, wapigane tena baina ya Mtume sallam na Makuraishi. Na hivi vita vyajulikana kama Ghazwatu Badr as-Sughra, kwa sababu hakukutokea vita kama tutakavyoeleza. Kadhalika huitwa Badr al-Maw'id, Ghazwatu Badr al-Maw'id. Kwa nini? Kwa sababu waliahidiana kukutana Badr baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Sufyan siku ya Uhud. Katika mwezi wa Shaaban min as-sanati ar-rabi'a lilhijra, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ومعه 1500 رجل من الصحابة إلى بدر. Mtume sallallahu alaihi wasallam safari alijiandaa kisawasawa, akatoka na jeshi la watu 1500 katika masahaba kwenda Badr.
Limu'idihi alladhi wa'ada bihi Aba Sufyan yawma Uhud, kwa kuwa wameahidiana na Abu Sufyan katika vita vya Uhud kuwa watakutana siku hiyo baada ya mwaka Badr. Wastakhlafa ala almadinati Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu, kisha akamwacha Madina Abdullah ibn Rawaha kama amir wa Madina alivyotoka. وكانت بدر مجتمعا يجتمع فيه العرب وسوقا من أسواقهم. Na wakati wa nyuma kule ilikuwa sehemu ya Badr ni sehemu ambayo Waarabu hukusanyika pale, na kulikuwa na soko katika masoko yao. Pamoja na kuwa waenda vitani, fakharaja as-sahabatu bibadha'i'a lahum wa tijarat, wakatoka na bidhaa zao pia na biashara. Twenda vitani kabisa tufanye biashara. Amma Abu Sufyan faqad kharaja fi 2000 rajul min Quraish. Ama upande wa pili wa Abu Sufyan akatoka na watu 2000 katika Makuraish. Wa ma'ahum 50 farasan, na katika upande wa farasi walikuwa na farasi 50. Wakana karihan lilkhuruj, lakini Abu Sufyan na vile alivyokuwa hivi vita alikuwa hapendelei kutoka, hakupenda aende katika vile vita. Wakaenda mpaka wakafika mahali pajulikana kama Usfan. Walipofika pale, thumma alqa Allah ta'ala fi qalbihi ar-ru'b, Allah subhanahu wa ta'ala akatia hofu katika moyo wa Abu Sufyan. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khasais ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amempa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nusirtu birru'bi masirata shahrin. Allah subhanahu wa ta'ala alimnusuru mtume wake, alikuwa akimnusuru mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa kutia hofu katika nyoyo za maadui wake. Mwendo wa mwezi washaingiwa na hofu kabla ya kupambana na mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakiingiwa na hofu. Abu Sufyan akaingiwa na hofu, faraa an yarji'a, akaona mimi bora hapa, afadhali nirudi na jeshi langu. Faqala liman ma'ahu, sasa atafuta sababu ya kuambia jamaa zake turudini. Akawaambia wale walikuwa na wao, ya ma'shara Quraish, inna hadha al'am 'amu jadbin wala yuslihukum illa 'amun khisbun, enyi Makuraish, huu mwaka sisi tutoka ni mwaka wa ukame, kuna ukame bwana, njiani hakuna chakula cha wanyama wetu tunaotoka nao, tuna ukame. Nyinyi haliwatengenei jambo lenu isipokuwa mkitoka katika mwaka ambao una mvua, una mimea. Tar'auna fihi ash-shajara wa tashrabuna fihi al-laban, mkitoka wakati ambapo kuna mvua, basi wanyama wenu watakula katika mimea na nyinyi mtakunywa maziwa yao. Wa inni raji'un farji'u, na mimi narudi na nyinyi pia mrudi. Safari hayuko Abu Jahli. Abu Jahl bana, Abu Jahl katika vita vya Badr, Abu Sufyan alikuwa hakupendelea waende hivi hivi, hakupendelea waende, lakini Abu Jahl alikuwa na makr, alikuwa ni mtu wa vitimbi sana. Katika wale ambao walilazimisha kutoka katika vita vya Badr, mmoja wao ni Umayya ibn Khalaf. Alikuwa hataki kutoka, na kumbe ndio enda kufa huko.
Akawa yuwaambia watu haina haja, msafara ushapatikana, ya nini fujo, vita na wale ndugu zetu. Abu Jahl akaja na kitetezo mpaka nyumbani kwake, akawa mfukiza. Akamwambia Abu Jahl, sasa ufanyaje? Ambaye nasikia utakwenda vitani kwa kama mwanamke, acha nikufukize. Ambia mimi sitaki kwenda vitani, twende. Yani alikuwa mtu ana makr na yuwajua kuwachokora wale maadui ili wasimame, lakini subhanallah ndio ikawa mwisho wake. Sasa hapa hayuko Abu Sufyan ndiye anayesikilizwa, awaambia jamaa zake turudini, mimi narudi, rudini. Faraja an-nas, wote walikuwa na yeye wakarudi. Lakini upande wa pili Abu Sufyan ametoa kilma, na Waarabu wakati ule mtu akitoa kilma harudi tena nyuma. Kwa hivyo itakuwa ni aibu na watu watawazungumza kuwa mmeagana kuwa mtakuja uwanjani katika vita kisha nyinyi mkakimbia. Kwa watu wote watakuwa wazungumza Makuraish kwa maneno haya ya aibu, na watakuwa majasiri dhidi ya Makuraish. Sasa akafikiria nifanyeje ili kuokoa heshima yetu. Thumma arsala Abu Sufyan Nuaym ibn Mas'ud al-Ashja'i. Faqala lahu Abu Sufyan, Abu Sufyan akamtuma Nuaym ibn Mas'ud al-Ashja'i akamwambia, inni qad wa'adtu Muhammadan wa ashabahu an naltaqiya bi Badrin, mimi nimeahidiana na Muhammad na masahaba wake tukutane Badr wakati huu. Waqad jaa dhalika alwaqt, na wakati tayari umefika. Wa hadha amu jadbin, bado tu yameng'ang'ana pale kuwa huu ni mwaka wa ukame. Sababu yake ndio hiyo, huu ni mwaka wa ukame. Utafikiri ukame umempata yeye peke yake, na upande wa pili wa inma yuslihuna amun khasbun, sisi bwana ikiwa ungelikuwa ni mwaka wenye mvua na mimea, na huo ndio ulikuwa watufaa sisi. Wa akrahu an yakhruja Muhammadun wala akhruju fayajtari alaina, na mimi nachukia Muhammad atoke, yani Mtume sallam atoke na masahaba wake, kisha sisi tusionekane pale uwanjani, kisha watafanya ujasiri dhidi yetu. Waqad ja'altu laka 20 ba'iran ala an taqduma almadinata fatukhadhila ashab Muhammad sallallahu alayhi wasallam anil khuruj li Badr, na mimi nakupa zawadi ngamia 20, uenenda Madina ukawavunje moyo masahaba wa Mtume sallam wasitoke, wasiende Badr, ili tuwe sote hatukuja, watu wasituseme. Fawafaqa Nuaym bin Mas'ud ala dhalika. Nuaym bin Mas'ud akamwambia sawa, nipe ngamia. Faasra'a as-sayra hatta qadima al-Madina, akakimbia katika safari yake ile mpaka akafika Madina. Fawajada an-nasa yatajahazun, akifika wakuta watu wajiandaa kwa ajili ya vita. Faqala lahum laysa hadha bira'yin, bwana waambia mimi siungi mkono hii rai, hii rai si nzuri ya kwenda vitani saa hii. Alam yakhruj Muhammadun fi nafsihi, alam yaqtul ashabahu wa akhbarahum bi jam'i Abi Sufyan lahu wama ma'ahu min al'uddati was-silah. Je, hakutoka Muhammad mwenyewe masahaba wake wakauawa katika vita vya Uhud, na pia akawapa habari kuhusu jeshi la Abu Sufyan na silaha waliokuwa nayo, yani kama kuwatia hofu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akazungumza maneno mazuri sana, akasema walladhi nafsi biyadihi la akhrujanna, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu katika mikono yake nitatoka.
Kwenda kupambana na Abu Sufyan, na wakati huu hawana habari kwa Abu Sufyan amerudi. Lakini hapa Mtume sallam akasema, walladhi nafsi biyadihi la akhrujanna wa in lam yakhruj ma'i ahadun. Si ahadi mmetoa, wallahi nitatoka hata asiponifuata hata mtu mmoja, nitakwenda peke yangu, lakini naenda. Sikia, hawa ndio viongozi na mfano bora kabisa wa kiongozi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si leo waje kusikia jamaa wamechokora maadui kule, kisha vita vikianza mnawacha raia wanauawa, we uko hoteli huko Qatar, si uko hoteli nchi gani huko, uko hoteli sijui mahali gani, na wenzako wengine wajificha chini. Wanaouawa ni wale watu maskini, hawana silaha, hawana chochote, hawana chochote cha kujitetea. Wewe uko huko kwa mbali wazungumza wajahidu wajahidu, wewe uko wapi? Wewe uko wapi? Na hili leo lanikumbusha yale wanaoyazungumza wengi katika watu, wako wapi, mbona hawaingii vitani na wewe? Na sisi tuna mfano mbaya sana kwenye maandamano, tuko wengi, lakini ikija faidha azama al-amr, jambo sasa likiwa liko serious sasa, haya twendeni, habaki hata mtu mmoja pale. Allahu musta'an. Kuna bwana mmoja nimeita social experiment. Kuna maandamano, sikumbuki ni nchi gani, iko clip kwenye YouTube. Kuna maandamano makubwa ile nchi. Ile bwana yeye atembea na daftari, kisha kama yuwajaribu wale watu. Kuna mzee mmoja akamwambia, vipi salama? Basi mimi nilikuwa naandika watu majina watakao kwenda Gaza, kwenda vitani. Sasa nilikuwa nataka jina lako kamili na namba yako, tutakuja kukuchukua. Yule mzee ajifanya asikii. Ha? Ha? Yuko kwenye maandamano. Ha? Ash-sha'b yurid al-jihad. Ash-sha'b yurid al-jihad, hivyo piga kelele. Ambiwa mzee, naandika hii listi na naona wewe una bidii utakwenda. Yule mzee amwambia, nataka tafute vijana bwana, nitafuta mimi mtu mzima bwana. Yani watu wana uongo sana, hawana ukweli. Tizama mfano mzuri wa kuigwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si kuwa awaambia watu nendeni abakia nyuma, la, walladhi nafsi biyadihi wa in lam yakhruj ma'i ahadun, hata asipotoka mtu yoyote pamoja na, la akhrujanna, mimi nitatoka nitakwenda vitani, wa in lam yakhruj ma'i ahadun. Na masahaba hawezi kumwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam kabisa. Fakharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu ila Badr. Mtume sallallahu alaihi wasallam na jeshi lake wakatoka wakaelekea Badr. Faaqama biha 8 ayamin yantadhiru Aba Sufyan limiadihi, akabaki kule siku 8 Badr, amsubiri Abu Sufyan aje, tunagana. Faatahu Makhshi ibn Amr al-Dhamri, huwa alladhi kana wada'a ar-rasul sallallahu alayhi wasallam على بني ضمرة في غزوة ودان، فقال يا محمد والله إن كنا قد أخبرنا أنه لم يبق منكم أحد، فما الذي جاء بك إلى هذا الموسم؟ Akaja huyu Makhshi ibn Amr akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, sisi tumepewa habari mmemalizwa nyote nyinyi. Angalia uvumi, eh? Yani vile vita vya Uhud vile tumepewa habari hakukubaki hata mtu mmoja katika nyinyi. Kitu gani kiwatoa mpaka mkumbe bado muko? Unaona propaganda zilivyokuwa zaenezwa ni kuwa baada ya vita vya Badr watu washamalizwa. Sema sisi tupewa habari kuwa hakubaki hata mtu mmoja katika nyinyi. Kitu gani kilichowaleta hapa wakati wa msimu huu? Ajita liliqa'i Quraish ala hadha alma, umekuja kupambana na Makuraish hapa Badr sehemu hii. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na'am ya akha bani Dhamra, ndiyo ewe ndugu wa kabila la Bani Dhamra.
Wa in shi'ta ma'a dhalika radadna ilayka ma kana bainana wa bainaka thumma jaladnaka hatta yahkum Allahu bainana wa bainak. Na alikuwa na ahadi baina yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutopigana, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hata wewe pia, sababu alikuwa katika shirki, ikiwa wataka kuivunja ile ahadi au ile mkataba baina sisi na wewe, waweza kuvunja kisha tukapambana na wewe pia. Wacha kina Abu Sufyan. Faqala la wallahi ya Muhammad ma lana bidhalika minka min haja, la, la, hatuna haja ya kupigana wewe, hatuna haja sisi, wacha tubakie vile vile na amani. Na tufahamu kuwa masahaba walikuwa wamekwenda na biashara zao kule. Wabaa almuslimuna fi tilka almuddati ma kana ma'ahum min at-tijarat, wakauza zile biashara zao walizokuja nazo pale, farabihu, wakapata faida kubwa. Akhraja an-Nasa'i fi sunan al-kubra bisanad sahih عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان أبو سفيان قال للنبي صلى الله عليه وسلم. ابن عباس سيما أبو سفيان alimwambia Mtume صلى الله عليه وسلم موعدكم موسم بدر حيث قتلتم أصحابنا فأما الجبان فرجع وأما الشجاع فأخذ أهبة القتال والتجارة فلم يجدوا به أحدا وتسوقوا فأنزل الله تعالى فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء. Abu Sufyan ameahidiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku ya Uhud, akamwambia e Muhammad, ahadi yetu baina ya sisi na wewe ni wakati wa msimu wa biashara Badr, tukutane huko mlikowaua jamaa zetu, bimaana kama tutawalipiza kama mlivyotufanya siku zile katika vita vya Badr. Ibn Abbas asema fa amma aljabanu farajaa, ama yule muoga akarudi, ambaye ni Abu Sufyan na jeshi lake, wakarudi zao Makka. Wa amma ash-shuja'u wa huwa an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ama yule shujaa fa akhadha uhbata al-qitali wat-tijara, akajiandaa kwa ajili ya vita na biashara, wakaenda zao Badr. Falam yajidu bihi ahadan, hawakupata kule mtu yoyote. Watasawaqu, wakafanya biashara kwenye masoko ya Badr. Allah akateremsha aya fanqalabu bini'matin min Allah wa fadl lam yamsashum su, wakarudi na neema za Allah na fadhila zake, hakuna baya lolote lililopata. Na hapa tupata faida kubwa sana. Jihad fi sabilillah yaingia ndani yake pia ad-da'wa ila Allah subhanahu wa ta'ala, kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. So malengo ya jihad fi sabilillah, man qatala litakuna kalimatullahi al-ulya fahuwa fi sabilillah, anayepigana ili neno la Allah liwe juu, basi yuko katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, yuko katika jihad. Sasa hapa tuona ushujaa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kulingania na katika kusimama dhidi ya maadui wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo anavyotakikana mlinganizi kuwa atakikana awe shujaa. Na mlinganizi anapokuwa shujaa haogopi, basi hofu huwapata wale maadui wa da'wa moja kwa moja, hawezi kusimama dhidi ya da'wa ya haki. Lakini ikiwa mlinganizi ni muoga, basi pale kuna mtihani sana. Yani yeye ana haki kisha juu yake muoga. Sijui wakati mwingine naweza kusema watu waogopa nini. Waweza kumuona mtu haki yuijua hii hapa, lakini aogopa kuisema ile haki kwa sababu ya watu. Na sisi alhamdulillah katika asri tunaoishi hatuna mtihani mkubwa, si kama walivyokuwa wakati wa masahaba. Walikuwa wakishikwa, wakiuawa, wakiteswa, wakifanywa kadha.
Basi wewe pengine waishi mahali alhamdulillah kuna amani, waizungumza tu haki. Kikubwa utakachokipata ni maneno, kwa watu watakusema, waache waseme, waache waseme mpaka wamalize. Wewe lingania katika haki, usiangalie kuwa kuna mtu fulani atakasirika, kuna mtu fulani atansema, waache waseme. Na wala hawawezi kukupunguzia wewe riziki hata tonge moja. Na lau kama ingelikuwa ni hivyo basi subhanallah, watu wa haki wangekufa kwa njaa. Lakini hawamiliki riziki. Allah ndiye anayemiliki riziki yako, wala hawamiliki wale kukudhuru wala kukunufaisha. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anayemiliki madhara na manufaa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupigia mfano wa ajabu sana wa ushujaa, akapambana na maadui kisawasawa na Allah subhanahu wa ta'ala akamnusuru. ثم رجع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى المدينة وقد سمع الناس بمسيره وبلغ قريشا أمره. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi Madina, na watu walikuwa habari wanazo kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka kwenda kupambana na Makuraish. Makuraish habari zikawafikia. Wakana alladhi akhbara Quraishan Ma'bad ibn Abi Ma'bad al-Khuzai. Huyu bwana ndiye aliyofikishia Makuraish habari kuwa watu wametoka wamefika Badr, nyi hamkuja, kisha wakarudi zao. Habari ameipata fa innahu marra bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa bi Badr thumma kharaja sari'an ila Makkah fa akhbarahum bi khabari rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sababu huyu bwana alikuwepo pale Badr, akamuona Mtume sallam na masahaba wake, akarudi mbio kwa watu wa Makka kuwapa habari kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefika pale Badr, akaja na masahaba wake. Fa akhbarahum bi khabari rasulillahi sallam wa muwafatihi Badran fi ashabi, na kuwa amefika mpaka Badr na masahaba wake. Na kweli kama alivyotabiri Abu Sufyan, ikawa ni aibu kwa Makuraishi na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikaregesha ile heshima kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, ili wengine wasije wakawa majasiri kutaka kusimama dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kwa hii ndiyo habari inayofungamana na vita hivi tulivyovitaja, Ghazwat Badr al-Akhirah ama pia Ghazwat Badr al-Maw'id. Na hivi vita kama tulivyotaja havikupiganwa, habari zake zilikuwa kama hivi tulivyoeleza. Wallahu ta'ala a'lam. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.